Cha Wiper kutoka kaunti ya Makueni ambao wamekuwa wakishiriki mahojiano kwenye makao makuu ya DCI kuhusiana na maandamano ya jijini ya tarehe 25 wamedai kwamba wananyanyaswa kisiasa na serikali ya Kenya Kwanza wanayodai inatumia taasisi za kiusalama kinyume cha sheria. Watatu hao, Urbanus Wambua, Francis Mutuku na waziri wa michezo wa kaunti hiyo Sebastian Kioni, ambao wamehojiwa kwa mara ya tatu chini ya muda wa wiki moja. Kupitia msemaji wao Willy Malile, wamesema licha ya kuulizwa maswali kuhusiana na maandamano ya mwezi jana, hakuna mashtaka yeyote ambayo wameshtakiwa nayo, wakisisitiza ni fununu tu kutoka kwa wabunge wenzao wanaounga mkono serikali ya Kenya Kwanza kutoka maeneo ya Ukambani.
Kwa hivyo accusation ya hawa walipanga maandamano, that is a lame accusation unless there is proof that mtu ambaye nilituma pale alienda akavunja duka ya mtu, unless there is proof mimi nilionekana nikivunja duka ya mtu. Otherwise hii ni witch hunt na the government of President Ruto is deemed to fail. 2027 tuko na wao one term. One term. One term. One term. One term. Unajua the president alipeana order ya kushoot miguu na waziri wake Murkomen alipeana order ya kupiga risasi kwa kichwa, kumaanisha hawa watu wako na nia, badala ya kusukuma ile wheelbarrow, sasa tuwekelewe kwa wheelchair. Hayo ni mambo ambayo president anafaa kurudi nyuma, aende ayatoe hayo maneno kutoka kinywa chake, kwa sababu Wakenya wengi hasa hasa the church is very silent. We want them to wake up and condemn the president for doing whatever he's doing. So ukiona mahali kuna demonstration, people are insisting on the government to change its ways. Watu wanaumia, kuna mambo mingi sana serikali imeharibu, kama mambo ya SHA. Unajua watu wetu wameumia kwa payslip.
Baraza la wazee kutoka jamii ya Keiyo.